BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Assalamu alaikum. Kama kawaida ya mamlaka ifikapo tarehe 8 huwa tunatangaza bei mpya za mafuta ambazo zinakuwa zinatumika rasmi kesho tarehe 9 kwa sheli zote ambazo wanabadilisha bei hizo. Lakini pia napenda wananchi wafahamu kuwa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar tunadhibiti huduma za maji na nishati. Nikisema maji kama maji na nikisema nishati nakusudia umeme, mafuta na gesi. Na tunadhibiti vipi huduma hizo? Tunadhibiti kiuchumi na kiufundi. Nikisema kiuchumi nakusudia mambo yote ya kupanga bei. Sisi ndo tunahusika, mamlaka husika ya kupanga bei hizo za huduma hizo ambazo tunadhibiti. Nikisema kiufundi tunaangalia ubora wa ile bidhaa yenyewe ambazo tunazo, zile huduma zenyewe ambazo tunadhibiti inapotoka mpaka inapowafikia wananchi ambao wao ndo watumiaji wa huduma hizo. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza bei za mafuta kwa mwezi huu wa Machi 2023, 2023. Bei hizo ambazo zinatarajiwa au zitaanza kutumika rasmi kesho siku ya Alhamis 2023. Lakini kwanza napenda kuwajulisha wananchi mamlaka hupanga bei hizo kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei ya mafuta duniani. Kama tunavyojua, mafuta tunaagizia kutoka nchi za nje. Kwa hiyo jambo la mwanzo tunatizama bei hizo kule mafuta tunapoyanunua. Lakini la pili, gharama za uingizaji mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga. Kwa hiyo hapo nazungumzia taksi zote zile ambazo kwa da ambapo kule ndipo tunachukua mafuta yetu au tunapohifadhi mafuta yetu. Lakini pia tunatizama thamani ya shilingi ya Tanzania kwa dola za Kimarekani. Tunaponunua mafuta nje ya nchi huwa hatununulii kwa pesa yetu kama kwa shillings, tunanunua kwa dola. Kwa hiyo pia tunatizama ile exchange rates inavyopanda na kushuka. Lakini pia tunatizama kodi na tozo za serikali. Pale mafuta yanapokuja huku tunajua kuna tozo zile za serikali, lakini pia tunatizama kiwango cha faida kwa wauzaji na jumla na rejareja. Bei za mafuta kwa mwezi huu Machi 2023 kwa jumla na rejareja kama zifuatazo. Petroli, bei ya mwezi Februari 2023 ilikuwa 2880, lakini kwa mwezi huu Machi 2023 itakuwa 2880. Mafuta ya dizeli bei ya mwezi wa Februari 2023 ilikuwa 2990, lakini bei ya mwezi huu wa Machi 2023 itakuwa 2980. Mafuta ya taa kwa mwezi uliopita wa Februari 2023 ilikuwa 2921. Kwa mwezi huu wa Machi 2023 itakuwa 2921, na kwa mafuta ya ndege kwa mwezi wa Februari 2023 ilikuwa 2681, na kwa mwezi huu wa Machi bei ya mafuta ya ndege 2023 itabaki vile vile, itakuwa 2681. Napenda kurejea tena bei hizo kwa mafuta ya petroli kwa mwezi Februari 2023 yalikuwa 2880, lakini kwa mwezi huu wa Machi 2023 yatakuwa 2880. Mafuta ya dizeli kwa mwezi uliopita wa Februari 2023 yalikuwa 2990, lakini kwa mwezi huu Machi 2023 yatakuwa 2980. Mafuta ya taa kwa mwezi wa Februari yalikuwa 2921, Lakini kwa mwezi huu wa Machi 2020 yatakuwa 2921, na kwa mafuta ya ndege mwezi uliopita 2023 yalikuwa 2681, lakini kwa mwezi huu wa Machi 2023 yatakuwa 2681. Mamlaka inaendelea kufuatilia na kudhibiti soko la mafuta na bei zake kwa ukaribu sana, ikiwa pamoja na kuhakikisha bei za bidhaa hizo haziongezeki maradufu na kutoleta athari katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Aidha, mamlaka inawahimiza wananchi kununua mafuta kwenye vituo halali vya mafuta na kudai risiti za kielektroniki. Kwa maelezo hayo, kama mamlaka tunatangaza rasmi bei hizi mpya za mafuta zitaanza kutumika kesho tarehe 9 mwezi wa 3 2023, ikiwa ni siku ya Alhamisi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.